Habari za muda huu, karibu darasa kwa njia ya mtandao. Naitwa Mwalimu Suna Abdallah Mangupili, mwalimu wa Kiswahili darasa la saba. Nitafundisha mada kuu isemayo aina za maneno, mada ndogo ufafanuzi wa aina za maneno na tutafafanua vitenzi. Mwanafunzi wangu, ni imani yangu kwamba baada ya ufafanuzi wa vitenzi na aina zake tutafanya mifano mbalimbali ambayo itapelekea uwe mahiri katika kujibu maswali ya vitenzi. Mwanafunzi wangu, kipindi kilichopita tulijifunza vivumishi. Tulisema vivumishi ni maneno yanayotoa taarifa au maelezo au yanafafanua nomino, viwakilishi na vivumishi vingine. Pia tulifanya mifano mbalimbali na tukafafanua aina zake kama vile vivumishi vya idadi, vivumishi vya sifa na vinginevyo. Kwa hiyo leo tuangalie vitenzi. Mwanafunzi wangu, vitenzi ni nini? Vitenzi ni nini? Vitenzi ni maneno yanayotaja matendo mbalimbali yanayofanyika. Au tunaweza tukasema vitenzi ni maneno yanayotoa taarifa ya kufanyika kwa jambo, tukio au tendo. Vitenzi ndiyo matendo mbalimbali unayoyafahamu. Kwa mfano, hapo ulipo unafanya tendo gani? Hapo ulipo unaangalia, hapo ulipo unasoma, hapo ulipo unazungumza, pengine unaandika na mengineyo mengi. Kwa hiyo kusoma, kuandika, kuangalia ndiyo vitenzi. Ukisema cheza, imba ni kitenzi. Kwa hiyo vitenzi ni maneno yanayotaarifu matendo au yanayotaja matendo mbalimbali yanayofanywa na watu au vitu. Au tunaweza tukasema matendo yanayofanywa na viumbe hai na viumbe visivyokuwa na uhai. Vyote vinafanya matendo mbalimbali. Sasa yale maneno yanayoonyesha matendo ndiyo tunayaita vitenzi. Tumesema ni maneno yanayoeleza kutendeka kwa jambo au kutaarifu tendo linalotendeka. Tumesema vitenzi ni maneno yanayotaja kutendeka kwa jambo au tukio fulani. Pia tunaweza tukasema au ni maneno yanayotaarifu kufanyika kwa tendo. Tendo gani limefanyika? Hebu tuangalie sasa Mifano ya matendo mbalimbali yanayoweza kufanywa na binadamu. Tuangalie picha, mwanafunzi wangu, tuangalie picha zifuatazo. Hii ni mifano ya matendo katika picha. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hayo matendo yanaweza yakafanywa na mtu au yanaweza yakafanywa na vitu au tunaweza tukasema yanafanywa na viumbe hai au viumbe visivyokuwa na uhai. Sasa mifano ya matendo katika picha. Tazama picha kisha toa taarifa ya kitendo unachokiona. Kwa mfano, picha namba 1. Unaona nini hapa? Kuna mama, kuna na cherehani. Kwa hiyo tutasema hapa, tunasema kwamba mama anashona nguo kwa cherehani. Mama anashona nguo kwa cherehani. Kwa hiyo neno anashona ndilo linaloonesha tendo linalofanywa na nani? Na huyu mama. Picha namba 2. Tuangalie picha namba 2. Tunaona kuna majengo yanaonekana hapa na kuna vijana wanafanya usafi. Hii ni shule, hawa ni wanafunzi. Kuna wanaookota takataka, wanaozoa takataka, kuna wanaofagia, kuna wanaofyeka nyasi. Kwa hiyo wanafanya matendo mengi tu, lakini tunaweza tukasema wanafunzi wanafanya usafi wa mazingira, au tunaweza tukasema wanafunzi, tukizungumzia hao wanaofyeka, tukasema wanafunzi wanafyeka nyasi, tukasema wanafunzi wanafagia uwanja. Kwa hiyo kufyeka, kufagia, kuzoa taka ni vitenzi. Neno kuzoa, neno kufagia, neno kufyeka ni maneno yanayoonesha matendo yanayofanywa na hawa nani? Wanafunzi. Tuangalie picha namba 3. Picha namba 3 tunaona kuna baba hapa, kuna matofali. Tendo linalofanyika hapa ni tendo gani? Tendo linalofanyika hapa ni kujenga. Tunaweza tukasema baba anajenga nyumba. Tukija picha ya 4 tunaona kuna mtoto hapa. Huyu mtoto ukimwangalia anafanya nini? Mtazame vizuri. Mtoto anafanya nini huyu? Tunasema mtoto analia. Mtoto analia. Tunaweza tukasema labda mtoto analia kwa sauti. Twende picha ya 5. Picha ya 5 tunaona kuna nyumba hapa, kuna miti, lakini kuna wanafunzi. Hawa wanafunzi ukiwatazama unaona wanafanya nini hapa? Wameshikana mikono. Wanafunzi wameshikana mikono. Wameshikana, yani wamefanya tendo hapo, wameshikana. Kwa hiyo tunaweza tukasema wanafunzi wameshikana mikono. Pia tunaweza tukasema wanafunzi wanasalimiana. Tuangalie picha namba 6, itazame vizuri. Kuna watu kama 6 hivi. Hawa tunawahitaji, maana tunaona watu, samaki, nyavu, kuna mtumbwi hapa, nadhani ziwa au bahari au sijui mto. Kwa hiyo tunasema hawa watu tunasema tutawaita wavuvi, maana mazingira inaonyesha kwamba wanavua. Kwa hiyo tutasema wavuvi wanavua samaki. Wavuvi wanavua samaki. Tunasema vitenzi ni maneno yanayotaarifu tendo, kutendeka kwa jambo, maneno yanayotaja au yanataarifu kufanyika kwa tendo, kwamba hapo kuna tendo limefanyika. Hayo maneno yanayoonesha tendo kufanyika tunayaita vitenzi. Maneno yanayoonesha tendo linatendeka au linafanyika au matendo, lakini ni kwa muda gani, kama ni wakati huu, kama wakati uliopita, kama wakati ujao, na tendo linatendwa na nani, kama ni mtu, kitu au hali. Yote hayo maneno yanayoonyesha, yanayotaarifu matendo ndio tunayaita vitenzi. Sasa tuangalie mifano ya sentensi zenye vitenzi.
Tuangalie mifano ya sentensi. Mfano wa kwanza, mtoto anacheza mpira. Mfano wa pili, wanafunzi waliimba wimbo wa taifa. Mfano wa tatu, Mwanaisha anaangalia runinga. Mfano wa nne, mama anashona nguo. Mfano wa tano, wavuvi walivua samaki. Kwa hiyo neno anacheza, waliimba, anaangalia, anashona, walivua, yote hayo ni vitenzi. Huwezi ukatumia kwenye sentensi ukasema cheza, inategemea hiyo sentensi, hilo tendo limefanyikaje. Mfano, huyu mtoto anacheza muda huu, anacheza. Hawa wanafunzi waliimba wakati uliopita, waliimba, lakini bado ni nini? Ni kitenzi. Mwanaisha anaangalia, hivi tunavyozungumza yeye anaangalia. Mama anashona muda huu, anashona. Hivi tunavyosema hivi, yeye yuko kazini tu anashona. Wavuvi walivua wakati uliopita, kama walivua usiku au asubuhi au saa ngapi, inategemea huo muda ni muda gani. Na hata kama tendo litafanyika, unajua kwamba litafanyika baadaye, unaweza ukasema tu kwamba labda mtoto atakunywa uji wakati ujao, lakini tendo liko pale pale, kitenzi kiko pale pale. Baada ya ufafanuzi wa maana na mifano, sasa tuangalie aina za vitenzi. Kuna aina tatu za vitenzi. Aina ya kwanza, vitenzi vikuu. Ya pili, vitenzi visaidizi. Aina ya tatu ni vitenzi vishirikishi. Kuna vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi. Vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu ni vipi, mwanafunzi wangu? Vitenzi vikuu ni vile ambavyo vinakamilisha taarifa katika sentensi. Kwa mfano, kwenye sentensi ya kwanza hii, mtoto anacheza. Kwa hiyo kitenzi anacheza kimekamilisha taarifa. Tunajua kwamba huyo mtoto muda huu anafanya nini? Anacheza. Kwa hiyo tunasema mfano, mtoto anacheza mpira, mama anashona nguo, wanafunzi wanasalimiana. Hiyo ni taarifa kamili.
Unaweza ukatumia vitenzi vikuu mbalimbali, inategemea hapo wewe umeona tendo la namna gani. Unaweza ukasema mwalimu anafundisha Kiswahili, kwa hiyo fundisha ni kitenzi kikuu na kimekamilisha taarifa. Na tunapoonesha vitenzi vikuu kwenye sentensi zetu tunatumia taa kubwa. Tunatumia taa kubwa kuonesha hapo ni kitenzi kikuu. Aina nyingine ya kitenzi ni vitenzi visaidizi. Vikiwa vingi tunaita vitenzi, kikiwa kimoja tunakiita kitenzi. Kwa hiyo vitenzi visaidizi. Hivi vitenzi visaidizi ni vipi? Vitenzi visaidizi ni vitenzi ambavyo havikamilishi taarifa mpaka viambatane na vitenzi vikuu. Vitenzi visaidizi ni vile ambavyo lazima viambatane na vitenzi vikuu. Vikiwa peke yake taarifa inakuwa si kamili, yaani havikamilishi taarifa. Angalia mfano wa sentensi ifuatayo. Inasema hivi: bibi na babu walikuwa wanalima bustani. Hapa kitenzi kisaidizi ni walikuwa. Ukisema bibi na babu walikuwa bustani haileti maana. Kwa hiyo hiki ni kitenzi kisaidizi, wanalima ni kitenzi kikuu. Tuangalie mfano unaofuata. Ali anataka kufua nguo zake. Kwa hiyo neno anataka ni kitenzi kisaidizi. Huwezi ukasema Ali nguo zake ukaacha ili neno kufua. Ili neno kufua ni kitenzi kikuu, anataka ni kitenzi kisaidizi. Kwa hiyo walikuwa hapa kwenye mfano wa kwanza, anataka kwenye mfano wa pili, ndio vitenzi visaidizi. Twende kwenye aina inayofuata, aina ya tatu. Vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi ni vile vitenzi ambavyo vinaonesha hali au tabia fulani. Ni vitenzi vinavyoonyesha hali au tabia fulani.
Ya mtu au ya kitu. Nimesema vitenzi vishirikishi ni vitenzi vinavyoonesha hali au tabia fulani. Kwa mfano, huyu si mwizi, kwa hiyo si ni kitenzi kishirikishi. Maana yake inaonesha kwamba huyu tunamkatalia ile tabia aliyonayo, si mwizi. Au yeye ni mkorofi sana. Kwa hiyo si, ni ni vitenzi vishirikishi ambavyo vinatuonesha hali au tabia fulani ya mtu au kitu. Sasa wanafunzi wangu, hivi vitenzi ukiwa unavionesha kwenye sentensi yako unaweza ukatumia vifupi. Kwa mfano, tumesema kitenzi kikuu unatumia taa kubwa, lakini kwenye vitenzi visaidizi unatumia taa kubwa na saa ndogo. Hiyo hapo unatumia taa kubwa na saa ndogo. Vitenzi vishirikishi unatumia taa ndogo. Sasa tuangalie mifano zaidi kwenye jedwali la mifano. Sasa wanafunzi wangu, tuangalie mifano zaidi ya aina za vitenzi. Safu ya kwanza ina vitenzi vikuu. Kwa kifupi hapa ni taa kubwa. Kuna neno alisoma, anataga, hasikii, watacheza, tulilia. Unaweza ukaongeza mifano mingi mingi iwezekanavyo ili kuongeza uwezo wako wa kuelewa na kupata umahiri zaidi wa vitenzi vikuu. Aina nyingine ni vitenzi visaidizi. Tumesema tutatumia taa kubwa na saa ndogo kama tukiambiwa tubainishe. Neno alikuwa, anaweza, huwa, angekuwa, hawezi, anataka, hawataweza. Haya maneno ni vitenzi visaidizi, na kama unakumbuka tumeshasema kwamba vitenzi visaidizi haviwezi kutoa taarifa kamili mpaka viambatane na vitenzi vikuu. Vitenzi visaidizi vinatangulia, vitenzi vikuu vinakamilisha taarifa katika sentensi kama ile mifano ya nyuma tulivyoona. Safu ya tatu ni mifano ya vitenzi vishirikishi. Taa ndogo. Kuna si, ni, ndiye, ndio, kilikuwa, ndicho, angali. Haya maneno yote ni mifano ya vitenzi vishirikishi. Vinakamilisha taarifa lakini vinaonyesha hali au tabia fulani ya kile kinachozungumziwa. Nadhani mifano umeona. Sasa tuangalie mifano ya sentensi. Tutambue katika hiyo sentensi kitenzi gani kimetumika. Hizi ni sentensi za mfano, ndio maana hapa nimeandika neno mfano. Maneno yaliyopigiwa mstari ni aina gani ya vitenzi katika sentensi zifuatazo? Sentensi ya kwanza, kijana anatengeneza baiskeli.
Kijana anatengeneza baiskeli. Neno lililopigiwa mstari hapa anatengeneza. Je, ni aina gani ya kitenzi? Mwanafunzi wangu, baada ya kufafanua na kuona aina za vitenzi, ni kitenzi cha aina gani? Ukiangalia hapo ni kitenzi kikuu. Anatengeneza ni kitenzi kikuu. Mfano wa pili, raia wanapambana na wezi. Raia wanapambana na nani? Na wezi. Kwa hiyo hapa neno raia walipambana na wezi. Raia walipambana na wezi. Walipambana ambalo ndiyo kitenzi, lakini ni kitenzi kikuu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Neno lilopigiwa mstari huvunjika ni kitenzi, lakini ni kitenzi gani hicho? Kitenzi kikuu. Mwanafunzi huyu ni mvivu. Mwanafunzi huyu ni mvivu. Ni kitenzi, maana limepigiwa mstari hapo. Ni kitenzi cha aina gani? Ni kitenzi kishirikishi. Yule ndiye kijana shupavu. Yule ndiye kijana shupavu. Neno ndiye ni kitenzi. Kwa hiyo kitenzi cha aina gani? Ni kitenzi cha aina gani ndiye? Ni kitenzi kishirikishi. Sentensi inayofuata inasema mfanyabiashara ameweza kuuza viatu kwa bei nafuu. Mfanyabiashara ameweza kuuza viatu kwa bei nafuu. Hii sentensi neno lilopigiwa mstari kuuza. Kuuza ni kitenzi cha aina gani? Kitenzi kikuu. Lakini kuna neno ameweza hapa. Kama tungeambiwa kama tungepigiwa mstari neno hili tungesemaje? Wanafunzi wangu, tungesema kitenzi gani? Kisaidizi. Lakini hatukuulizwa, tumeulizwa neno kuuza. Kwa hiyo kuuza ni kitenzi kikuu. Mfano unaofuata, Ali anapenda kucheza mpira. Ali anapenda kucheza mpira. Kwa hiyo neno anapenda limepigiwa mstari pamoja na neno kucheza. Kwa hiyo hayo maneno mawili yote ni vitenzi. Lakini anapenda ni kitenzi cha aina gani? Kitenzi cha aina gani? Kitenzi kisaidizi. Kucheza ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo kama tungeambiwa tutumie zile alama zetu, hapa tungeweka taa kubwa na saa ndogo. Hapa tungeweka taa kubwa. Sentensi inayofuata inasema Mkoba hana nyumba. Mkoba hana nyumba. Neno lilopigiwa mstari hana. Kwa hiyo hana ni kitenzi. Kitenzi gani? Nasema ni kitenzi kishirikishi. Daftari li chumbani. Sentensi inayofuata, daftari li chumbani. Li imepigiwa mstari. Ni aina gani ya kitenzi? Ni aina gani ya kitenzi? Tutasema ni kitenzi kishirikishi. Ni kitenzi gani? Kishirikishi. Bibi anatembea polepole. Bibi anatembea polepole. Mfano wa mwisho, neno anatembea limepigiwa mstari. Je, ni aina gani ya kitenzi? Hapa tutasemaje hapa? Ni kitenzi kikuu. Mwanafunzi wangu, mpaka hapo umeona maana ya kitenzi, tumeifafanua vizuri na mifano pia umepata kuona na kufafanua na mifano zaidi ya aina za vitenzi. Tumesema kuna vitenzi vikuu, kuna vitenzi visaidizi na kuna vitenzi vishirikishi. Sasa tufanye mifano ya maswali ya vitenzi. Sasa tuangalie maswali ya mifano yanayohusiana na vitenzi. Swali namba 1. Wananchi wanaendelea kulima japokuwa hawana pembejeo za kilimo. Neno wanaendelea Limetumika kama aina gani ya kitenzi? A. Kishirikishi. B. Kikuu. C. Kisaidizi. D. Kishirikishi na kisaidizi. E. Kishirikishi na kikuu. Ehe. Jibu hapo ni lipi? Jibu lake hapo ni cha, kisaidizi. Wanaendelea ni kitenzi kisaidizi. Hiki hakikamilishi taarifa bila ya kitenzi kikuu. Kwa hiyo wanaendelea kulima. Wanaendelea ni kitenzi kisaidizi. Swali namba 2. Ali ni kijana, baba alisema. Neno ni limetumika kama kitenzi cha aina gani? Naona hili limekufurahisha kidogo, maana tumeshafanya mifano mingi. A, kitenzi kikuu. B, kitenzi kishirikishi. C, kitenzi kisaidizi. D, kikuu na kisaidizi. E, kishirikishi na kikuu. A, kitenzi kikuu. B, kishirikishi. C, kisaidizi. D, kikuu na kisaidizi. E, kishirikishi na kikuu. Kwa hiyo ni hapa ni kitenzi kishirikishi. Ni vile ambavyo vinaonesha tabia au hali fulani. Namba 3. Idadi kubwa ya wanafunzi wa darasa la 7 wamemaliza mtihani wao wa taifa na wanatarajia kujiunga na shule za sekondari mbalimbali hapa nchini. Idadi kubwa ya wanafunzi wa darasa la 7 wamemaliza mtihani wao wa taifa na wanatarajia kujiunga na shule za sekondari mbalimbali hapa nchini. Katika sentensi hii ni maneno gani yametumika kama kitenzi kikuu? Yaani mawili na maana. Sehemu nafasi ya kwanza kitenzi kikuu na sehemu ya pili kitenzi kikuu. Ni maneno gani hayo yaliyofanya kazi kama kitenzi kikuu? A, wote na walimaliza. B, wanatarajia na waliomaliza. C, mbalimbali na kujiunga. D, kujiunga na wanatarajia. E, wamemaliza na kujiunga. Hapa ukiangalia kuna neno ambalo ni kitenzi, idadi kubwa ya wanafunzi wa darasa la 7 wamemaliza. Kwa hiyo wamemaliza hapa ni nini? Ni kitenzi kikuu. Mtihani wao wa taifa na wanatarajia, wanatarajia ni kitenzi, lakini ni kitenzi kisaidizi. Kujiunga ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo jibu letu hapa ni wamemaliza na kujiunga. Hili limetumika kama kitenzi kikuu na hili limetumika kama kitenzi kikuu. Kwa hiyo swali la tatu jibu lake ni A. Wanafunzi wangu, nadhani umeona jinsi gani ilivyokuwa rahisi kupata majibu ya maswali baada ya ufafanuzi huu. Kumbuka tulikuwa tumefafanua vitenzi na aina zake, tukafafanua na mifano tukatoa. Tukasema vitenzi ni maneno yanayotoa taarifa juu ya tendo linalotendeka. Kajua matendo ndiyo vitenzi, yanaarifu matendo. Pia tukaangalia aina za vitenzi, tukasema kuna aina tatu za vitenzi: vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi. Baada ya hapo tukafanya mazoezi mbalimbali. Kwanza tukabainisha aina za vitenzi na mwisho tukafanya maswali ya vitenzi. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kipindi hiki wewe sasa utakuwa unafanya mazoezi mbalimbali ili kuongeza umahiri wa vitenzi. Utajibu maswali na utasoma vitabu mbalimbali. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kipindi kinachofuata tutaangalia Vielezi. Tutafafanua vielezi, maana yake na aina zake. Pia tutafanya mifano mbalimbali, hatimaye tutafanya maswali ya mfano. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri.